Ndugu wahariri na ndugu waandishi wa habari, leo si siku kama ile ya kawaida ya kuitana na kuelezana yaliyotokea au yaliyojiri. Si siku ya kuja kusema labda tunatoa tamko kwa sababu yaliyojiri mmeshayaeleza mengi, yaliyopo mmeshayaona, mmeyafanyia uchambuzi. Kwa hiyo leo tumesema ni fursa ya kuendeleza tu utamaduni wetu wa kukutana, kubadilishana mawazo, kuelekezana pale mnapotaka kutuelekeza, kupata ufafanuzi kwa yale ambayo kwa kazi zenu na wajibu wenu ambao mnautekeleza, basi mnahisi mupate kutoka kwetu. Basi tumesema iwe ni fursa hiyo. Kwa hiyo, na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu huu ni mwaka ambao tutaurudia na kurudia tena, lakini ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na uchaguzi mkuu ambao ni wa aina ya peke yake. Na katika mazingira ambayo tunayo, basi kwa hakika tunayo mengi yanayotuhitaji sote, yanayotuhitaji tuweze kuyatafakari, tuweze kubadilishana mawazo, na tuweze kuwashirikisha na wananchi wenzetu katika yale tunayotafakari, basi tuweze kuwapatia nao fursa ya kujua tunaelekea wapi. Kwa hiyo huu ni mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania katika pande zake zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaingia katika uchaguzi ambao una changamoto nyingi. Kwanza una changamoto sote tunajua za kimfumo, lakini tuna changamoto za kiutendaji, tuna changamoto za hakuna ambaye ana uhakika kwa kwamba uchaguzi huu matokeo yake yatakuwa kitu gani. Tuna changamoto ya watu kukata tamaa, tuna changamoto ya kwamba tunaonekana kama taifa tunaingia kwenye uchaguzi lakini tukiwa na mambo mengi ya kutufarakanisha kuliko mambo ambayo pengine ya kutuunganisha. Na tunaingia katika uchaguzi tukiwa na ombwe kubwa la busara au maneno ya busara ama maelekezo au mawazo ya busara kutokuonekana kwamba huu ni wakati wake, lakini unatamani labda kesho ukiamka yatokee, lakini bahati mbaya huyaoni. Ni kama vile tuna hilo ombwe na ambalo kwa wengine linawatia wasiwasi, lakini tuna ombwe pia la kuona kwamba kuna mambo mengi ambayo yalihitaji majibu lakini hayana majibu. Tuna maswali mengi bila shaka. Tuna changamoto za mfumo wenyewe wa uchaguzi, tuna changamoto za mikinzano mikubwa katika suala hilo, na bado kila mtu anaangalia njia akisubiri labda itatokea kitu, lakini hakitokei. Kwa hiyo tunaingia katika mazingira hayo, na tunaamini kwamba sote kama Watanzania tuna wajibu wa hayo kuyazingatia. Lakini kwa upande mwingine na ambao ni inaakisi madhumuni ya hichi tulichokutana hapa, kwa upande wa Zanzibar, sisi kwanza kama chama tumeamua kushiriki katika uchaguzi pamoja na mazingira yote haya. Tumeamini, tumekaa, tumetafakari, tunaamini kwamba tuendelee kushiriki katika uchaguzi. Kuna fursa nyingi nadhani hapa tunaweza kuzijadili, na hili si lazima kwamba sote tutakuwa tunakubaliana, lakini Kuna mawazo mazuri ambayo yana ya kusema hii si njia sahihi, lakini na sisi tunasema baada ya kutafakari tunaona kwamba hii ni njia mwafaka, hasa kwa uzoefu wetu. Tunaingia kwenye uchaguzi pande zote mbili, lakini na zaidi ndio tuseme kwa hili ambalo tumekutana leo, mimi kama mwenyekiti wa chama na pia makamo wa kwanza wa rais kule Zanzibar, chama changu kimeniteua kwamba nigombee nafasi ya urais wa Zanzibar. Mimi binafsi, pamoja na heshima kubwa ya chama changu kwa kuniamini kwa hilo, pamoja na wanachama wenzangu, kwa sababu kama mlivyoona kwamba pamoja na nafasi hiyo ya watu kugombea kuwa wazi kwa muda mrefu, lakini hatimaye hakuna mwanachama mwingine aliyojitokeza kuchukua fomu ya kugombea. Nikabaki kama mgombea pekee, nikaenda kwenye kamati mkutano maalum, na alhamdulillah wakanichagua kwa kura nyingi, karibu 99% kwa kupata kura karibu 606 kati ya kura 609 ambazo zilipigwa katika kikao kile. Naingia kugombea. Nashukuru nikiwa na hiyo imani ya wenzangu katika chama, lakini na mimi mwenyewe naingia nikiamini kwamba Zanzibar inanihitaji. Nikiamini Zanzibar inanihitaji kwa sababu kwa Zanzibar kwa kweli tuna mambo mengi ambayo naamini kwamba kwa kutumia fursa niliyoipata na heshima niliyoipata ya kutumikia katika nafasi mbalimbali, uzoefu nilioupata na pia fursa ya kitaaluma na kujifunza katika njia mbalimbali, basi naamini kwamba nitakuwa na mchango mkubwa katika kuyasimamia. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na tunaamini kwamba Zanzibar inahitaji mfumo bora zaidi wa kikatiba wa ndani ya Zanzibar na pia katika mahusiano yake katika muungano huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini kwamba Zanzibar inahitaji pia mageuzi makubwa katika mambo mbalimbali. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika kwanza, utawala mwema, hilo ni jambo lilokosekana. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika masuala ya kiuchumi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika masuala yanayohusiana na suala la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa ujumla wake, uwezeshaji wa kiuchumi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika suala la elimu, katika suala la umiliki na usimamizi wa ardhi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika utumishi wa umma, maadili, viongozi, uadilifu wao na usimamizi wa masuala ya umma. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika utoaji wa haki, mfumo wake wa utoaji wa haki kwa ujumla wake, pamoja na demokrasia. Lakini Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika suala zima la huduma za kijamii. Na tunaamini kwamba haya yote yapo mengi, lakini haya ni katika mambo ya msingi. Na jingine kubwa ambalo ni la muhimu sana ni suala la ajira kwa vijana vile vile. Haya tunaamini kwamba sisi tunayo majibu yake, na tunaamini kwamba majibu yake haya tukiyapatia Zanzibar kutokana na huge potential ilionayo ndani ya miaka 5 baada ya 2025, tunaamini kwamba itakapofika 2030 chini ya uongozi wetu, basi kwanza tunaamini kwamba Zanzibar kwa mara ya kwanza itafanya uchaguzi kweli. Itafanya uchaguzi kweli wa haki, wa huru na ambao kila raia ataona thamani ya kura yake. Lakini tunaamini kwamba Tutaweza kufanya uchaguzi ambayo hakuna raia ambaye atafunga biashara yake kwa sababu ya uchaguzi. Tunaamini mama ntilie ataendelea kufanya biashara yake, kila mmoja ataendelea kufanya shughuli zake. Tunaamini kwamba kwa mageuzi tutayofanya, Zanzibar itafungua fursa za wanaotaka kuwekeza, basi uwekezaji utakuwa mkubwa. Tunaamini kwamba Zanzibar itakapofika 2030 basi tutaweza kuwafanya wananchi wawe wameshiriki kwenye uchumi, badala ya kwamba tunasubiri watu kutoka nje ili waje wawekeze na wao wawe ni waajiriwa. Tunaamini kwamba hilo tutaweza kulifikia, lakini tunaamini kwamba Zanzibar urithi wake, sifa yake, basi tutaweza kuirejesha na tutakuwa na Zanzibar ile tunayostahiki kuliko Zanzibar ambayo leo tunaona inaelekea kwenye kutumbukia kwenye shimo kubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda katika uchaguzi huu tukiamini kwamba pamoja na mazingira haya wananchi wanataka mageuzi, na sisi wajibu wetu kwenda kuwapambania, kuhakikisha kwamba badala ya kusubiri wakanyang'anywa, basi kuwapambania wakapata haki yao hiyo, kwa sababu mwisho wa siku tunaamini kwamba tunaweza kuitendea Zanzibar haki kwa kuyapatia hayo ambayo tuliyazungumza. Kwa hivyo ndugu wahariri na ndugu waandishi, tumesema kwamba hiyo ni misingi ambayo tunaelekea katika uchaguzi huu, lakini tunaamini kwamba tunayo mengi ya kuyazungumza, tunayo mengi ya kubadilishana mawazo, kutuelekeza, ya kuambizana. Fursa hii kusema kwamba basi jumuiya hii wakati tunakwenda kwenye uchaguzi ni vizuri tukutane, tupate fursa hii tuitumie, na tunaamini kwamba itakuwa na manufaa makubwa, sio kwa chama chetu tu, lakini naamini kwa nchi yetu, kwa sura ninazoziona hapa, kwa vichwa ninavyoviona hapa, kwa maarifa ninayoyaona hapa, naamini na kwa hamasa pia nayoiona. Naamini kwamba tutatoka hapa watu watasema tumetumia muda huu vizuri kwa faida ya nchi yetu, na pengine kikao hichi kinaweza kikazaa fikra wengine, Mungu akawapa nao uwezo wa kuyaona na wakayachukua mawazo pengine atakayotoka pia katika kikao hichi.